E bwana, so kinyonge, hii movie bwana inaanza na kumuonyesha huyu bidada ambaye aitwaye Ria. Huko kipembeni hivi tunamuona mshikaji huko kwa mbali kwa pembeni ambaye aitwaye Bayo. Mshikaji bwana leo hii hapa inaitwa Happy Universe. So mtu na demu wake inabidi ile siku ya kupeana zawadi na mambo mengine mengi kibao. So mshikaji huyu hapa na demu wake moja kwa moja kwa zao ndani hivi, mshikaji anaangalia jinsi gani nguo gani ambayo atayovaa leo yake. Sasa bidada akamwambia hivi, hiyo nguo nyeupe leo ndio itakutoa sana kipenzi changu. Basi bidada akawa anaendelea pale kujiandaa. Mshikaji Bayo huyo hapo chapu tukashajiandaa fresh, kapiga shati yake nyeupe, suruali yake na kepu yake. So akamvuta pale bibi yake, da, nimefurahi sana siku ya leo. So wakaamua moja kwa moja kutoka kuingia pale katika sebule yao, moja kwa moja kuanza kukata keki na kuanza kumiminiana vinywaji pale ili waendelee kufurahi siku hii nzuri zaidi. So kwa watu wapenda nao. So pale wakafurahia nini, wakakata keki kwa pamoja na kuahidiana mambo mengi mazuri. Mwamba akavuta keki, so kesi akaanza kula, bibi wake akawa anamwangalia tu, basi kula na wewe kipenzi. Moja kwa moja naye akamlisha pale bibi wake, wakafurahi kwa pamoja siku hiyo. So wakamoja kwa moja kuvutiana katika bedi huku chumbani, moja kwa moja kuanza kupiga stori za kimapenzi na vitu kibao akiwa anavikumbuka. Moja kwa moja bidada naye alivyomaliza ile mambo akarudi chumbani kwake. Moja kwa moja rudi nyumbani kwake akawa ametulia zake na kuanza kuchati na yule mpenzi wake. Dakika mbili nyingi, ana rafiki yake huyo hapa ambaye aitwaye Rachel ameshafika huko hapa akiwa na mazawadi kibao, huku anaongea na simu akiwa anafurahi vibaya mno na vipenzi vyake. So akamwambia, vipi baby, unajisikiaje? Ah, nimefurahi sana leo. Moja kwa moja mbele, hamna siku nilofurahi kama hii leo Ria. Yaani leo hii nimefurahi. Nimekutana na kipenzi changu mwenyewe. We acha, amenunulia mazawadi. Ona mazawadi mazuri kama haya. Yaani we acha, yaani katika siku ambayo nimeenjoy, yani nimeenjoy leo. Umeona na madolari ya kutosha amenipatia kipenzi changu. Umeona? Jamani, mpenzi wako ana hela. So poa, yani wewe acha. Niambie wewe shoga yangu umepata nini leo? Ambia hamna, mimi nimefurahi tu kwenda kaa na mpenzi wangu kwa pamoja, tumeenjoy, tumekula keki. Hamna hata vizawadi. Hakuna hata vizawadi. Mimi nishazoeana mpenzi wangu. Kila siku ndo mambo yetu haya tunavyoishi. Yani wewe, yani ni waka ovyo. Yani mimi nishazoea, yani una mpenzi miaka 5, hakuna ua, hakuna zawadi aina yoyote. Huyo ni mpenzi gani? Mbona sikuelewi? Ah, mimi ndo nishazoeana naye bwana shoga yangu. So sitaki uingilie katika mahusiano yangu. So ni hivyo tu kiufupi kwamba unashindwa hata mtu akuletee zawadi. Miaka 5 upo kwenye dating, lakini hakuna hata siku moja ambayo alikuletea zawadi aina yoyote. Wewe mtu wa aina gani wewe? Nimekwambia acha kunifuatilia Rachel. Kuanzia leo na kuona wewe ufahamu wako haupo sawa. Yaani unang'ang'ania mpenzi mmoja kila siku, simu hiyo hiyo, wigi ubadilishi. Yaani wewe una maisha ya namna gani labda? Nishaachana na mimi, wewe naona tayari ushakuwa mshamba, hebu niache mimi nilale. Bidada ambaye aitwaye Ria akawa anaikaa pale anajisikia vibaya mno kulingana na rafiki yake alivyomchamba na maneno mengi. Kwa baadaye hivi mida fulani hivi bidada akawa ametulia hivi, rafiki yake akiwa anaongea na simu pembeni, lakini yeye yuko bored sana kulingana na maneno aliyoambiwa. So mshikaji akawa anampigia tu simu na bidada hakuti simu wala nini, kulingana na maneno ambayo alipandikizwa na rafiki yake kwamba jinsi gani anaishi na mwanaume miaka 5 hakuna zawadi ya namna yoyote. Sasa mwamba akaona kimya, bidada apokee simu, akaona so kesi hawezi jua, labda kalala. Akaamua kujifunika pale moja kwa moja alale. Kesho yake asubuhi sana mwamba akamwendea hewani baby wake video call pale. Hey baby, hi. Yeah, fresh, inakuwaje? Mbona jana sikunipokelea simu zangu? Ambia nilichoka bwana baby, nimeamua zangu kulala. Inaendeleaje? Fresh tu kabisa. Basi poa, basi nitakuona basi baadaye. Kwa muda sio mingi bidada akaamua moja kwa moja kufika nyumbani kwa mchizi. Mmoja akaamua kutulia, lakini bidada yuko bored vibaya mno. Alifika hapo kwa Mnyamwezi. Akamwambia vipi baby, mbona uko hivyo? Ah, ni bwana napenda, nataka nibadilishe wigi, nahitaji cash, nibadilishe wigi, nibadilishe simu. Ah, naona niko nyuma sana, rafiki zangu wote wanatumia updated iPhone 16, alafu mimi tu yani naomba nisaidie kwa yule mshikaji. Akawa anamwambia si unajua hali yangu ya uchumi jinsi gani ilivyo, alafu wao pia wanaomba hiyo simu. Ah, sawa nitakupatia, nipatie muda kidogo naweza nikakusaidia hiyo simu. Sawa baby, sawa sawa sawa, basi nivumilie na kwa muda mchache tu hapo naweza nikajipanga nikakununulia hiyo iPhone mpya pamoja na hiyo wigi utabadilisha. Sawa kipenzi changu, nivumilie, hali yangu si unaielewa mwenyewe uchumi. Sawa naielewa, lakini ndio hivyo, napenda sana kubadilisha hii simu. Japokuwa sawa ni iPhone is the same, lakini pia nahitaji kubadilisha hii simu. Naomba unisaidie kwa hilo kipenzi. Mambo akaamua kuda, basi sawa kipenzi changu, nimekuelewa. Basi poa, naondoka, bye. Moja kwa moja bidada akaamua kunyanyua pale maguu yake, huyo akaondoka zake.
Moja kwa moja kwa upande wa pili huko bidada alipofika nyumbani, rafiki yake akawa anazidi kumpa maneno ile ya kashaf kwamba yani mimi naona raha katika mapenzi, yani kila siku sio boyfriend mmoja kama shati, yani kitu gani hiyo? Moja kwa moja mshikaji akaamua moja kwa moja kumcheki yule bibi, ambia baby hi, na kumtext pale. Binti akaamua kujibu kwa moja, niko bored afu sipo sawa kwa leo, nipo busy, yeah. Nitafute kwa wakati mwingine, lakini kwa saizi nipo busy, siwezi nikaongea nawe. Basi Mnyamwezi akamwona sio kesi. Basi tena siku ikaisha kinamna ile pale ile. Mwamba moja kwa moja kesho yake asubuhi bidada huyo hapa huyo. Baada ya wiki kadhaa kupita akamwambia baby, mbona kimya kimya hivi umefika? Basi karibu ndani. Ambia no, nimekupa wiki 3 unitafutie hiyo new iPhone pamoja na wigi mpya. Nipe hiyo some cash niliyokuomba. Mwamba akaamua kuduaa tu, haelewi nini cha kufanya. Maana bidada akaamua kufika moja kwa moja pale mlangoni na kuanza kumwambia kwamba anahitaji some cash akanunue vitu vyake ambavyo alivyomuomba. Lakini bidada akawa anazidi kuongea maneno mengi zaidi. Mwamba akabaki tu hajui nini cha kujibu. Bidada moja kwa moja huyo akaamua kung'oa. Kwa upande wa pili huku bidada akawa anazidi kumwambia, yani wewe unabidi upate some big boy. Wewe unajua ni mzuri eh? Afu kiangalia eti unamng'ang'ania mtu mmoja tu yani. Eh? Bidi upate handsome boy mzuri. Sasa leo hii hapa bidada yuko zao nyumbani pale, akaamua kupigiwa simu na rafiki yake mmoja hivi wa kiume. Akamwambia nipo hapa nje kwako na kusubiri, nimekuja leo kukutembelea. Naonaje? Basi bidada akaamua kunyanyua maguu moja kwa moja na kutoka nje getini. Alipofika pale getini akaona rafiki yangu huyu anaitwa Big Boy. So ni moja kati ya fogo mmoja hivi ana hela mbaya mbovu. Unajua huyu bidada rafiki zake wengi ni wa kiume ambao wanapenda sana kupari. Sasa akamwambia bwana, na rafiki yangu hapa ndani mmoja naweza nikakuitia hata akusalimie labda mkajuana kwa wingi. Basi mwamba akamwambia sio kesi. Bidada alipoingia moja kwa moja ndani akamwambia kwamba kuna rafiki yangu hapo nje anahitaji kukuona, basi twende chapu basi. Sawa, haina shida, twende. Bidada akanyanyuka moja kwa moja kwenye bedi hilo hapo na akaamua sasa anahitaji kutoka hivyo hivyo. Akamwambia we usitoke namna hiyo bwana, fanya mpango ubadilishe dressing, huo muonekano mzuri kidogo, mtu hata akupende jamani. Hebu ngoja nikuchagulie nguo nzuri hapa kuvaa, hii hapa hii itakufaa, ipendeza kidogo, atakuona yani ile muonekano mzuri, yani unaonekanaje hivyo. Basi bidada huyo hapa huyo akaamua moja kwa moja kubadilisha sasa muonekano wa nguo yake. Basi kama naye kitako kinaonekana kabisa, mashallah, mtoto mzuri. Hebu tengeneza vizuri nywele yako, hata kama wigi ndio ile ile moja. Basi akamtoa moja kwa moja akamtambulisha kwa mshikaji hapo nje. Mshikaji akamwambia fresh, mimi naitwa Lia. Mshikaji akamwambia mimi naitwa Big Boy hapa. Basi fresh, ngoja niwache dakika mbili hapa muongeongee, mimi niko zangu ndani. Basi poa. Mnyamwezi akaamua kutulia pale na yule bidada ambaye Zueria akaanza kudondoka swaga pale na kumwongea maneno mengi. Si unajua japokuwa yule bidada rafiki yake anaelewa kabisa na boyfriend, lakini bado anahitaji kumtafutia boyfriend mwingine kulingana kwamba rafiki yake anamuona anahangaika sana na maisha. So moja kwa moja akamwambia bwana, nimeongea naye pale na tunataka tufanye first date, twende tukatembee some place to enjoy nini. Basi vizuri, hao ndo wanaume. Mimi ndo maana nakuonyesha wanaume wenye hela, unabadilisha maisha yako kwa muda mfupi tu. Basi siku ikafika moja kwa moja bidada huyo hapa ambaye tu Elia akutana na yule big boy, akaingia kwenye gari pale, akamwambia vipi, unataka vacation twende wapi? Serena Hoteli au unataka twende samaki samaki? Bidada akamwambia basi fresh, nahitaji twende samaki samaki hapo tu enjoy, maana sijaenda muda mrefu. Moja kwa moja alivyorudi baadaye nyumbani akamwambia yani first date mtu amenipa iPhone 16, nimeenjoy sana. Umeona sasa, hao ndio wanaume. Wanaume wanakubadilishia maisha yako kwa wakati muda mfupi sana. Sasa unang'ang'ania na mwanaume mmoja ana hela, hebu njoo ni hagi kidogo. Basi akamwagi pale rafiki yake, mambo mengine akaenda fresh. Sasa huyu hapa Mnyamwezi akaamua moja kwa moja kufika nyumbani kwa bibia, maana apokee simu zake wala nini. Akamwambia vipi baby, mbona tangu mara ya mwisho uniambie kwamba una shida na iPhone, una shida na kubadilisha nywele, mpaka leo hutaki kunipokelea simu zangu, afu umebadilisha simu mpya. Kakununulia nani hiyo simu? Bidada akaiangalia akaificha. Mambo ambia basi fresh, nimekuelewa kitu gani unachokihitaji. Kwamba uliniomba simu sawa, nilishindwa kukupatia, lakini kwamba ndo hata kupokea simu zangu umekataa. Bidada akaamua kununa tu na kwamba basi fresh, mimi nimeelewa namna gani ambavyo unajisikia. Fresh. Poa. Bidada akarudi akamwambia wewe una akili kweli? Kwa nini usimwambie tu umtaki, uachane naye? Eh? Wewe unamng'ang'ania mwanaume, mwambie tu ukweli bwana. Mimi nishapata boyfriend mpya, naomba tuachane. Mapenzi na wewe sihitaji. Si huwezi ukakaa na mtu mwenyewe hana fedha, eh? Akukizima mahitaji yako, mtoto mzuri kama wewe, eh? Mimi nakuacha. Basi bwana, mida ikaenda usiku sana, bibie wewe hapa bado wewe inamuuma vibaya mno kumwacha mshikaji yule pale ambaye aitwa Ibaya. Usiku sana akamtext. Mshikaji alivyoangalia message akaona baby.
Akaona wewe bwana zingua, akaamua simu kuizima kuweka zake pembeni, maana bidada akashaanza kumchanganya akili alivyoona kwamba alimuomba iPhone alafu akamkuta na iPhone kwamba hajamnunulia yeye. Moja kwa moja kesho yake asubuhi sana bidada akaamua kufika nyumbani kwa Bayo. Alipofika kwa Bayo pale akamwambia, vipi? Umefuata nini? Akamwambia naomba tuongee basi ndani. Akamwambia, sawa, karibu ndani. Lakini si ulinifukuza nyumbani kwako uniambia ya nini mimi na wewe? Hamna, naomba tuongee ndani Bayo. Basi Bayo akaona sio kesi fresh. Naweza nikakukaribisha ndani kwangu uje tuongee. Zungumza. Sasa utaniambia nini? Niambia bwana baby, ile kuna rafiki yangu alinipeleka kazini. Nilipofika tu kazini nikapata some cash, nikaamua kubadilisha simu yangu moja kwa moja. Niambia ni one days. Yaani siku moja tu upate simu hela ya kubadilishia simu. Ah, kitu kama hiko mimi bado huwezi ukaniaminisha kwa hilo. Yaani siku moja tu ubadilishe simu. Siwezi kuamini kwa hilo. Sawa, umebadilisha simu lakini kwamba siamini kabisa siku moja tu, yaani ufanye kazi siku moja leo hii na upate new iPhone. Ambia kwa hiyo wewe umetoka hapo umeenda kwa yule boyfriend wako ambaye hana hela. Wewe akili hauna. Yaani unapigiwa simu na mshepa hutaki kumpokelea. Haya, basi kesho yake asubuhi bidada moja kwa moja akaenda kwa yule mshepa ambaye aitwaye B-boy. So alipofika pale moja kwa moja mwamba first day akampa iPhone 16. Leo hii hapa sasa kaamua kumkaribisha nyumbani kwake moja kwa moja. Mwamba akamwambia, karibu bwana. Hapa ndo nyumbani kwangu kama unavyoona maisha yangu haya. Ah, si unajua kama mimi mpaka nimekupa iPhone 16 it means kwamba na upendo wa kweli zaidi sana na wewe. So naweza nikafanya kitu chochote ile kwa ajili yako. Si unajua baby. Mwamba akaamua sasa ile kumgusa yule bidada, akawa mawazo yake yameenda mbali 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 vibaya mno. Namkumbuka yule Mnyamwezi ambaye aitwaye Bayo, jinsi walivyokutana, mapenzi yanavyotaradadi daily, yani ile moment mbalimbali ambazo unazozikumbuka zinavyomfanya akili ichanganyikiwe kwamba ameshikwa pale na yule big boy kishepa, lakini kwamba akili yake haipo pale kabisa, anamkumbuka Mnyamwezi Bayo, lakini kwamba anavyowaza, japo kuwa Bayo hana kitu, hana hela, lakini anakumbuka ile mapenzi yake. Akaamua moja kwa moja kumshika mshikaji, akamwambia tulia tulia, akamsukuma hivi kwa pembeni, akamwambia niache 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 niache. Akaamua moja kwa moja kumsukuma mshikaji moja kwa moja, akaamua kufungua mlango huyo, akaondoka. Kisha akamwambia achana mabibi. Akaamua moja kwa moja kurudi nyumbani na kumwambia shika shika simu yako, sihitaji mimi kuwa na boyfriend kama ule, sihitaji sihitaji sihitaji, mimi nampenda boyfriend wangu na nataka nirudi nyumbani kwake, so sitaki mapenzi na mtu mwingine yoyote, nishamzoea mpenzi wangu, sawa? Naomba umrudishie hiyo simu rafiki yako, sihitaji tena vitu vyake wala kitu chake chochote. Akaamua moja kwa moja kurudi nyumbani kwa Bayo bwana. Bayo akaamua kumshangaa, vipi, mbona huyo analia nyumbani kwangu? Naomba tuongee ndani, kuna jambo nahitaji kukwambia. Nyamwezi akamwangalia akamwambia fresh, karibu. Bibi akaanza kufunguka pale na kumwambia mshikaji kwamba kwa kweli ile simu mimi nilipata, kuna mwanaume alinipatia na kweli nilitaka kukuchiti kwamba kulingana na ukutaka kunipa mimi simu kwa wakati. Kwa hiyo rafiki yangu yule pale Rachel akaamua kunitafutia mwanaume ili anipatie simu, lakini sijafanya naye chochote. Naomba uniamini kwa hilo, sijafanya naye chochote chochote chochote. Mwamba aitwaye Bayo akabaki kujiuliza tu pale akilini, huku bibi akiwa anadondosha machozi vibaya mno. Mwamba akamwambia ni vigumu sana kuamini, lakini sio kesi, njoo kipenzi, wewe ndio kipenzi wangu. So mwamba akaamua sio kesi, piga konde nini, akaamua kumkumbatia bibie na moja kwa moja aamue ya kusahau na kila kitu ambacho alichomfanyia, kwamba mwamba yeye bado anampenda tu bebi wake. So hii moja kati ya movie ambayo marafiki ambao wanawatengenezea akili mbovu mashoga zao kwamba achana mwanaume ambaye hakupatii pesa wala nini, upendo sio kitu, kitu ni kila kitu ni fedha, akubadilishie simu nzuri iPhone. Hii ni bonge ya movie mzee, usikose.